Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo kwa namna ya pekee sana tunaanza kitabu cha Yesu Jina Lipitalo Majina Yote sehemu ya pili. Leo ni Julai 1 na somo la leo linasema Bwana. Hili ni somo ambalo limejengeka katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 2 na ile aya 24. Neno la Mungu linasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Wale tu ambao daima wanapokea mgao mpya wa neema ndio tu watakaoweza kuwa na nguvu inayowiana na mahitaji yao ya kila siku na uwezo wa kutumia nguvu hiyo, badala ya kutazamia wakati mwingine ujao ambapo kwa njia ya uwezesho maalum wa kiroho watapokea uwezesho wa kimuujiza wa kuongoa roho. Wanajisalimisha kila siku mikononi mwa Mungu ili awafanye kuwa vyombo vinavyofaa kwa ajili ya matumizi yake. Kila siku wanatumia vizuri fursa zilizo karibu yao kwa ajili ya huduma. Kila siku wanatoa ushuhuda kwa ajili ya Bwana wao mahali popote walipo, iwe katika mazingira sahili ya kazi za nyumbani au katika mikutano mikubwa ya hadhara ya kihuduma. Kwa mtendakazi asiyejiweka wakfu kikamilifu, kuna faraja ya ajabu katika kujua kuwa hata Kristo mwenyewe wakati wa maisha yake hapa duniani alitafuta kwa Baba yake kila mgao mpya wa neema iliyohitajika. Na kutoka katika uhusiano huu na Mungu alitoka kwenda kuwaimarisha na kuwabariki wengine. Mwone mwana wa Mungu akiwa amepiga magoti akimwomba Baba yake. Ingawa yeye ni mwana wa Mungu, anaimarisha imani yake kwa njia ya maombi, na kwa kuongea na mbingu anakusanya nguvu kwa ajili yake mwenyewe ili aweze kumudu kuupinga uovu na kutoa huduma zinazokidhi mahitaji ya wanadamu. Kama kaka mkubwa wa jamii yetu ya wana na binti za Adamu, anayajua mahitaji muhimu ya wale ambao japokuwa wamezungukwa na udhaifu na wanaishi katika ulimwengu wa dhambi na majaribu, bado wanayo shauku ya kumtumikia. Anajua kuwa wajumbe ambao anakusudia kuwatuma ni watu dhaifu wanaokosea, lakini kwa wote wanaotoa maisha yao kikamilifu ili kumtumikia, anawapa ahadi ya msaada wa kimbingu. Mfano wake mwenyewe ni uhakikisho kuwa maombi ya dhati ambayo mwombaji hachoki kumwomba Mungu kwa imani, imani inayomfanya mtu kumtegemea Mungu kabisa na kujiweka wakfu kusikobakiza kitu kwa kazi ya Mungu, kutaleta kwa wana na binti za Adamu msaada wa Roho Mtakatifu katika vita dhidi ya dhambi. Kila mtendakazi anayefuata mfano wa Kristo ataandaliwa kupokea na kutumia nguvu ambayo Mungu ameahidi kwa kanisa lake kwa ajili ya kukomaza mavuno. Kutoka asubuhi hadi asubuhi nyingine, wajumbe wa Injili wanapopiga magoti mbele za Bwana na kufanya upya viapo vyao vya kujiweka wakfu kwake, atawapa uwepo wa Roho wake pamoja na nguvu yake inayoamsha na inayotakasa. Wanapoondoka na kwenda nje kwa ajili ya majukumu ya siku, wana uhakika kuwa wakala asiyeonekana wa Roho Mtakatifu anawawezesha kuwa watendakazi pamoja na Mungu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa Yesu anataka kushughulikia mahitaji yangu ya kina kabisa, ni eneo gani la maisha yangu inanipasa nimfungulie? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.